Yes, sir. Nataka kumueleza kwenye ile mgogoro ulioko sasa hivi kati ya Kazungu Kambi na Atwoli, kwamba what CPK, what is your stand kuhusiana na hiyo mgogoro ambao unaendelea sasa? Kuna mgogoro mkubwa ambao unaendelea kati ya Kazungu Kambi na wewe na Atwoli.
Si ndio hayo tunayasema.
Sasa nataka kujua msimamo wenu nyinyi kama CPK.
Na kuongezea hapo, mgogoro wenyewe kuna inasemekana inahusu pesa za wafanyakazi za NSSF ambazo imekuwa ni kila mtu ananyoshea macho kora. Pengine ni vizuri muwe na msimamo fulani.
Sisi tunavyoelewa confrontation ilivyoanza baina ya viongozi hawa wawili ni wakati wa ule mradi ambao ulikuwa wataka kuanzishwa, ulikuwa kwenye mradi wa Tasia. Ikawa kuna masala ya kwamba baadhi ya madirectors hawakufahamishwa, wamepelekewa email, hakujibu. Hapo haijafanya wala haija qualify kumpa uwezo kiongozi yoyote kuandaa mgomo wa kitaifa. Hivi leo sote twajua nchi yetu ya Kenya kiuchumi hali mbaya ilivyo, hususan maona dola inavyopanda kila siku. Na tukija tukianza masala ya maandamano kwa sababu ya cabinet secretary mmoja ana mvutano baina yeye na kiongozi wa pili. Je, ni bimaana kwamba kila wiki na kila mwezi tutakuwa sisi wa Kenya twafanya migomo kwa sababu ya kuwatetea watu binafsi? Je, sisi wa Kenya tunataka tuanzishe hiyo ndio sera mpya ya kuwatetea viongozi, tufanye maandamano wafanyikazi wote? Tukianza hii moja, basi na nyingine itabidi tuzifuate. Ndio twasema kama baraza la maimamu, siku hiyo tarehe 4 mwezi wa 8 isiweko, bali zitafutwe njia ambazo zawezekana kupatikaniwa haki ya yule ambaye ameona amenyimwa haki yake au haki ya chama chao. Na tunavyojua kwamba koti wameshakwenda kotini, tunavyojua kwamba koti imemzuia bwana waziri na hiyo order. Therefore kuna lipi la ziada? Wakenya wakiharibu uchumi na koti ishatoa uamuzi, kuna nini extra ambayo litafanyika? Wao wataka kwamba izuilike ile order, koti wameshazuia, therefore hakuna haja. Tafadhalini wa Kenya, tuamkeni baada ya miaka 50 kwamba mara kwa mara twazozeshwa kutokana na kiongozi mmoja awe wa kisiasa au sio wa kisiasa, akatia Kenya nzima ndani ya shida. Ishafika wakati sasa, koti zetu ziko, katiba ziko, bunge liko, seneti iko, ziangaliwe njia za kupitishwa kwenye mipangilio ambayo ni ya kisheria, sio watu kwenda barabarani. Na tunasema iko wakati ambapo hulazimika Wakenya kulingana na katiba wende kwenye migomo ya barabarani, lakini sio masala ya kutetea watu wawili au mtu mmoja. Haijafanya haki kwamba Wakenya wote wafanyikazi wawate makazi. Leo wakija wakiambiwa kwamba makampuni yao waje waseme kila ambaye atakwenda kwenye huo mgomo atafutwa kazi. What happens? Mtu ana family, ana watoto 8, ana watoto 6, COTU ndio itamtafutia kazi, COTU itamlipia rent. Therefore Wakenya tuamkeni kwenye masala ya kutumiwa na viongozi ambao malengo yao ni nafsi zao na interest zao na matumbo yao. Haya ni mambo ambayo kwa sasa we want to live with them very far away, very big distance ambayo hatuko nao tena. Miaka 50 yatosheleza kusoma makosa yetu na tusirejee tena kwenye makosa yetu.